Vidonda kwenye miguu ya watu wanaougua kisukari ni tatizo ambalo tunakumbana nalo pakubwa mara kwa mara kwenye kliniki zetu.
Mhm. Mhm. Okay.
Ni mojawapo za complications, maafa ya ugonjwa wa kisukari.
Mm. Okay.
Tulitaja complications ambazo ni macrovascular na microvascular.
Mhm.
Hii ya vidonda kwenye miguu
Miguu. Mm.
ni mojawapo ya microvascular complications ambayo inapelekea kufungika mishipa ya damu.
Okay. Mm.
Mojawapo ya mishipa ambayo inafungika ni mishipa ambayo inalisha zile nerves, mishipa ya hisia ambayo inapatikana kwenye miguu.
Mm.
Kwa hivyo mambo gani yanachangia
Mhm.
kupata vidonda kwa wagonjwa wa kisukari?
Okay.
Namba moja ni vipimo vya sukari, viwango vya sukari ambavyo havijadhibitiwa bado, havijafika kwenye target ya kwanza.
Mhm.
Ya pili, viwango vya sukari ambavyo viko juu kwa muda.
Mm.
Okay?
Mm. Mhm.
Unaishi kwenye hali ya sukari ya juu kwa muda.
Okay.
Tatu, magonjwa mengine ambayo yanaambatana ama yanaenda sambamba na ugonjwa wa kisukari.
Ya kisukari.
Ukikuta mgonjwa wa kisukari ambaye tayari viwango vyake vya cholesterol viko juu, pia ana hatari zaidi ya vidonda vya mguu.
Mm.
Mgonjwa wa kisukari ambao ana ugonjwa wa moyo pia ana heart failure.
Mm.
Heart failure humpelekea mgonjwa asipate damu ya kutosha inayoperfuse miguu.
Mhm.
Okay? Kwa hivyo complications hizi zinachangia vipi?
Mhm.
Kwanza zinachangia hisia, mgonjwa akose hisia kwenye vidole vya miguu, vidole vya mkono.
Mm.
Akikosa hisia, hana habari ikiwa atadungika, atakatika, atakanyaga jiwe, hana habari.
Ah, akiumia yani kati.
Akiumia hana habari, hisia zimeenda, hana habari akiumia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikiwa hana habari ameumia, hajui kidonda kiko pale, hawezi kukishughulikia, kakisafisha, kakidress, hana habari.
Mm. Mm. Mhm.
Pili, ikiwa damu inayopeleka, mishipa inayopeleka damu kwenye area kama ile ikiwa imefungika, lishe, oxygen ambayo inafika kwenye area kama ile ni ndogo.
Mhm. Ndogo, naam.
Damu imefungika, mishipa imefungika, hapati lishe bora ikiwemo oxygen kufika kwenye area ile ya kidonda, ili kidonda kipoe kwa haraka.
Kwa haraka.
Naam. So unakuta hali hii sasa inampelekea mgonjwa apate kidonda sugu.
Mm.
Anajaribu kusafisha, anajaribu kutumia antibiotics, lakini hakiponi kwa haraka.
Mhm.
Hali hii ikiendelea ndo tunapata wagonjwa wakipata gangrene kwenye miguu kama hiyo, alafu inaishia kukatwa.
Mm. Okay.
Naam. Kwa hivyo pakubwa ikiwa tunazungumzia kukinga
Mhm.
vidonda vya miguu kwa watu wenye kisukari, kwanza ni kutibu sukari yako, tupate targets zile ambazo tunataka.
Mhm. Mm. Nataka.
Treating diabetes to target, sugar zako ziwe at target, cha kwanza.
Mm. Mhm.
Pili, foot inspection, kukagua miguu yako mara kwa mara, kila siku ukague miguu yako.
Mhm. Miguu. Mm.
Foot care, tunasema kunafaa kuwe na kitengo maalum kwenye clinic za sukari za kuangazia shida za miguu.
Mm. Okay.
Awe anakata kucha zake, ana inspect viatu anavovaa viwe comfortable shoes, visiwe vinambana, mambo kama hayo.
Mm. Mm. Okay.
Okay, na iwapo kidonda kitapatikana ama atapata bahati mbaya kupata na kidonda, afike hospitali mapema, surgeon aanze kukihudumia, kama ni antibiotics, tupige scan ya kuangalia mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye miguu iko hali gani, imefungika pakubwa kiasi gani.
Kidonda na. Mm. Iko vipi? Mhm. Mm.
Alafu sasa ni surgeon na daktari wa sukari kushughulikia kidonda kama hicho. Lakini ikiwa tunazungumzia upande wa kinga, tuanze mapema kudhibiti viwango vyetu vya sukari.
Mm.
Ikiwa kuna risk factors zingine pia tuziangazie. Dawa ya cholesterol tuanze mapema. Kuna wengine ambao tunafaa aspirin waanze kutumia mapema ili kufanya damu yao nyepesi ifike kwenye area zote za mwili.
Mm. Okay.
Naam.